Kae mbali na MWIZA. Afu leo napita naona tena upo hapa. Siku leo yaani kwamba dharau au?
Nilishakwambia siwezi nikamwacha MWIZA hata siku moja.
Hizi ni dharau. Mara ngapi nitakukanya? Mara ngapi nimekukanya ukae mbali na MWIZA?
Mr. Kazingo, unasubiri nini wewe? Huyu sio kumchelewesha huyu kabisa. Nakushangaa.
Naombeni mumwache mume wangu.
Wewe MWIZA kapa.
Mumwache jamani, mnamuua mume wangu, mumwache. Mnamuua jamani mume wangu. Usimuue jamani, mnamuua mume wangu. Mnamuua mume wangu jamani, mnamuua. Mwacheni, mnamuua mume wangu. Mnamuua mume wangu jamani, mnamuua mume wangu.
Nyevya.
Mnamuua jamani mume wangu.
Kuna nini hapa? Na kipi kinaendelea?
Mfalme mtukufu, ni vijana wametuparamia. Kiuhakika mimi sijui kuna nini, kwa sababu nilikuwa na mpenzi wangu hapa, lakini wametuparamia wakataka watuue.
Ni kina nani hao na walitaka nini?
Kijana mmoja niliyemgundua ni Kazingo akiwa na mwenzake. Sikujua walitaka nini, lakini walitaka watuue.
Vijana, leteni hao watu.
Ama kweli mapenzi ni sawa na giza zito, huwezi kuona mbele.
Kazingo, kwani shida yako nini kwanza?
MWIZA, yaani mapenzi yangu yote, upendo wangu kwako ndo kupatia. Hii ndo salamu. Una muda gani hujaona na mimi?
Ulivyoniacha mimi umenitelekeza kijijini, ukakimbilia mjini. Ulitaka iweje?
Lakini MWIZA, ingepaswa nipokee vizuri, lakini ni mpenzi wangu mpaka sasa hivi. Mimi nakupenda.
Mpenzi wako bado unanipenda mimi? Huyu sina muda tena wa kuwa. Yaani ulivyoniacha ukaenda mjini, miaka 5 nimekaa nimekusubiria wewe. Sasa hivi tu nimeshapata mchumba mwingine, muda sio mrefu tunafunga ndoa.
Unashtuka ndugu yangu.
Mbaya sana ndugu yangu. Karibu tu.
Nakushangaa.
Karibu sana mzee.
Mr. Kazingo.
Naam.
Kuna jambo nataka tukufanyie mama. Ni bora tuachane na Samagwa aendelee kuwa na mahusiano na MWIZA. Kwa sababu tukio tunalofanya ni hatari katika maisha yetu. Endapo mfalme kwanza mfalme maisha tuone. Unafikiri katika jiji tutaishije?
Ndugu yangu rafiki yangu. Yaani wewe unapolitaa habari kama hizo swala mimi la kumwacha MWIZA. Hivi unajua kiasi gani, yaani jinsi gani kiasi gani ninavyompenda sana mimi MWIZA?
Mr. Kazingo, mfalme akipata uthibitisho ataamuru tuuawe au tufukuzwe katika kijiji.
Ina maana kwamba wewe taarifa ambazo unataka kuniambia kwamba MWIZA niachane naye.
Kuishi na mtu asiyekupenda ni Sawa na kumkumbatia nungunungu. Muda lazima atachia mishale na itakuchoma, itakuachia maumivu makubwa. Achana na MWIZA, Mr. Kazingo. Wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana. Lazima nikupe ushauri ili nitakapo sikupata jambo baya. Kama hutanielewa basi mambo yote yatakuwa juu yako. Mimi naondoka zangu.
Mbonigaba. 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 Ah, si. Sasa kumbe mimi lakini niko njia panda, nashindwa niende wapi niishie wapi. Lakini sawa. Fanya kazi.
Niache, mimi sikutaki.
Unitaki mimi sasa hivi? Kazi yako sasa hivi unitaki?
Sikutaki.
Kataa. MWIZA. Mapenzi sio lazima. Sawa.
Sasa kama unajua sio lazima, kwa nini unanilazimisha?
Sikiliza sasa, nisikilize na mwanangu kuleta hapa, sawa? Sio kesi. Sawa, mimi nakuacha huru ondoke. Nataka kufanya surprise. Upo tayari? Upo tayari kufanya surprise?
Nipo tayari kwa lolote, hata kufa.
Tulia hapo.
Kazingo Rukundo.
Ukomele. Rukundo.
Rukomele.
Karibu sana sana.
Mr. Kazingo, nimeitika wito wako.
Nipo. Shukrani sana.
Umeniita na mimi nimeitika.
Tena sana juu ya kuja. Samagwa.
Naam Bungu.
Hivi ni kwa nini Samagwa muda utakuwa na wasiwasi na mimi? Samagwa, naomba tu leo nikutoe wasiwasi. Punguza fikira zako ambazo upo nazo kichwani. Sio kila muda Samagwa. Usifikirie kwamba sio kwamba kila muda ni masika. Vile vile fikiria kwamba hata kiangazi kitakuja. Nimekaa nimefikiria sana.
Kwani una maana gani Kazingo?
Samagwa, leo kuna kitu nimegundua cha muhimu sana ambacho nilikuwa nakifanya muda mrefu sana bila kuelewa. Sawa.
Jambo gani hilo Kazingo? Nakusikiliza.
Sitaki kupoteza muda. Subiri hapa hapo. MWIZA. MWIZA. Njoo.
Ha? Kazingo.
Tulia. Samagwa tulia, nimekuita mimi. Naomba tulie. Tulia. MWIZA. Yaani naombeni radhi kwa wote wawili. Naombeni samahani kwa maamuzi ambayo nitakuwa nimeyafanya kati yenu yote wawili. Ila kuna kitu nimekigundua. Usiforce mapenzi. Force kutafuta maisha yaliyo bora mbele yenu na familia yenu mtakayoenda kuendeleza. Najua nitakuwa nimewacha njia panda. Kwa moyo wangu mweupe Samagwa, kwa moyo wangu mweupe Samagwa, nakuachia MWIZA, naomba uondoke naye. Ila kitu ambacho nakusisitizia tu kwamba sawa, naomba mkaishi maisha ya amani sana. Mkaishi maisha ya amani sana. Mungu awasaidie. MWIZA,
Kazingo. MWIZA.
ondoka naye.
Kazingo. MWIZA.
MWIZA, Samagwa huyo hapo ni Samagwa. Naomba kusaidie. Naomba kusaidie.
Bungu.
Wanakijiji wote cha Mwenda Kulima mnahitajika. Mheshimiwa Mfalme anawahitaji, inatakiwa mje kwenye kikao. Mkuta nyumbani, hilo ni faini. Tangazo, tangazo, tangazo! Wanakijiji wote cha Mwenda Kulima mnahitajika. Mheshimiwa Mfalme anawahitaji, ambaye hatakuja faini itachukuliwa. Naombeni sana mtekeleze hilo swala. Tangazo, tangazo, tangazo! Wananchi wote wa Mwenda Kulima mnahitajika kwa Mheshimiwa Mfalme, anawahitaji kesho asubuhi kwa ajili ya kikao. Naombeni mtekeleze haya maneno nayoongea. Ambaye hatakuja yatakayomkuta atasema ndiyo.
Rukundo.
Komere.
Awali ya yote ninapenda kuwashukuru sana kwa kujitokeza, japo naona kuna wengine tangazo hili wamelipuuzia. Kuna shughuli ambayo ilikuwa inaendelea hapa ya mwanangu kuchagua mchumba. Kuna wasichana hawajajitokeza leo, kama nilivyotangazia wiki iliyopita kwenye kikao. Mwanangu leo ilikuwa ni siku rasmi ya kuchagua mchumba katika kijiji hiki. Kama mnavyojua, hili swala leo haliwezi likaahirishwa, hata kama msichana atakuwa nyumbani. Kama msichana leo atakuwa nyumbani, mwanangu atachagua msichana na tutamfuata. Kundo, Rukundo, Rukomere,
Komere. Komere. Rukundo.
Habari ndio hiyo. Kwa muda huu na huu nampa nafasi mwana mfalme, ni nafasi yake hii ya kuchagua msichana anayempenda.
Urukundo, Urukundo, Rukomere, Rukundo. Safi sana. Nashukuru mtukufu mfalme kwa kuniruhusu nichague mrembo nitakayemhitaji mimi. Baba, baba, mtukufu mfalme, kwa umati huu sijamuona mrembo ninayemhitaji.
Ni nani huyo mwanangu?
Mfalme, ni binti mmoja anaitwa MWIZA.
Ah, mwanangu, mtoto wa mzee Joni.
Ndiyo, ndiyo mfalme.
Umemaliza?
Sawa sawa baba.
Nitaambia vijana wangu, naambia vijana wangu muda huu huu wanamleta binti uliyemchagua.
Nashukuru sana baba.
Nawapa kazi hiyo. Ndio mfalme.
Kama ungeendelea kuwa na MWIZA, nafikiri tukio wewe sijui ingekuwaje. Mungu wangu.
Kwa hiyo kwa sababu itakuwaje?
Nakwambia hapa na furaha ya hatari. Akajifanya nampenda. Oh, siwezi kumwacha. Amenyang'anya na mwana wa mfalme.
Yako wapi? Sawa. Si huyo hapo bwege wewe.